Sina la kusema. Kwingineko, viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wanawakashifu wabunge wanaomuunga mkono naibu wa rais William Ruto kwa kile wanasema ni kutumia nafasi hiyo kumdunisha Rais Uhuru Kenyatta. Viongozi hao wakiongozwa na wabunge wa zamani Peter Kenneth na Martha Karua, aidha wamepuuzilia mbali madai kuwa eneo la Mlima Kenya halijaimarishwa kimaendeleo, kama Stephen Letoo anavyotufahamisha.
Baada ya wabunge Moses Kuria na Kimani Ngunjiri kumkashifu Rais Uhuru Kenyatta kwa madai kuwa amedinda kupeleka maendeleo katika eneo la Mlima Kenya, viongozi wanaomuunga mkono rais hii leo walijitokeza waziwazi wakionekana kukerwa na jinsi rais amekuwa akidunishwa na wabunge hao.
How many times both the president and the deputy president, they have been in Central Province initiating projects? If those are not projects in Central Province, what are they?
Let all Kenyans know that elections are far away and the country has bigger problems to deal with outside elective politics.
There is a team that's going around making it look like it's a Kikuyu Kalenjin matter. That is a matter about the Rift Valley. That if we don't do this, people will fight in the Rift Valley. This country is not about just the Rift Valley. There are so many other Kenyans in this country. This country is not about Kalenjins and Kikuyus. Just because they have produced presidents, the last 50 years doesn't mean that they have an entitlement.
Kikosi hiki kikiwajumuisha wabunge wa zamani 15, kinara wa NARC Kenya Martha Karua, kinara wa chama cha Kenya National Congress Peter Kenneth na gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu. Kibwagizo chao kikiwa mwenda tezi na omo, marejeo ni ngamani.
Very soon they are going to regret. You heard the other day some of them even apologizing because the statement that they gave were they gave when they were drunk. And that is why we are fighting alcohol seriously in Mount Kenya region. In Mount Kenya region.
We do not want to be distracted by political buyouts who are out to impress their masters, who are out to make money. Central Kenya is not on sale.
Rais amelaumiwa kwa kufeli kutumia ushawishi wa afisi yake na kuelekeza miradi ya maendeleo katika eneo la Mlima Kenya, suala ambalo rais amelitaja kama ubinafsi.
We come from the Mount Kenya area and we know what has been done. And I think some members of parliament spoke about it yesterday.
Let them know that Mount Kenya region is an organized society whereby they look at facts.
Kama unataka kukuja Mount Kenya, usipitie kwa dirisha, pitia kwa mlango ya mbele. Engage the right people. Na kama wewe unataka kuingia kwa dirisha, utakuta sisi ndani.
Viongozi hao sasa wanadai matamshi ya Kuria na Ngunjiri yamechochewa na upande fulani wa kisiasa unaotaka kudhalilisha jina na ushawishi wa Rais Kenyatta kwenye siasa za mwaka wa 2022. Huku vita vya ndani kwa ndani vikizidi kuchacha katika chama cha Jubilee, kinachosubiriwa sasa ni kuona ni vipi chama hiki kitaweza kujenga ufa kabla ya kujenga ukuta. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.